Kwa kweli kweli kwenye show ya Yanga.
Asante sana mzee wangu.
Labda unaweza ukawaambia nini wana Yanga ambao wanaelekea mechi na Al Ahly?
Kikubwa tu ni dua, kikubwa dua, lakini all in all mimi nategemea ushindi.
Ushindi. Na Young Africans wamekuwa na mchezo wa kwanza walipoteza ugenini na hivyo na kuviana na Al Ahly pamoja na vitu vingi sana ambavyo wamekuwa wakipambania Young Africans.
Yeah.
Labda kauli yako kwa mashabiki wa Yanga.
Yaani sidhani kama kuna swala la kusema labda ati tujipange sana, kwa sababu katika timu bora Afrika wao ni namba 1, si namba 3. Mtu aliyekuwa namba 3 ana access ya kumfunga namba 1, tofauti mtu 25 huko au 20. Kwa hiyo ni swala ambalo linawezekana. Umeona bwana? Kama mtu ambaye yuko labda kiubora, labda wanapishana labda namba 7 na namba 1, namba 1 ana uwezo wa kukandwa, au mtu ambaye anaongoza ligi kukandwa sana na mtu wa mwisho kwenye ligi. Kwa hiyo yani kinachotokea tu tunashinda. Ya mimi binafsi najisemea mimi tunashinda.
Kwa maoni yako unaonaje upande wa pili ndugu zenu wale Simba ambao pia nao wanapambana kimataifa? Unaona pia ni mtu wa mpira wewe.
Simba tuache tusiongelee kwanza. Simba hapo kwenye hali mbaya sana. Ya, si vyema.
Kwa nini unasema hivyo?
Mimi nakwambia si vyema hata kuwazungumzia.
Sawa. Apart from masuala ya Yanga, mimi natamani kujua kitu kimoja kutoka kwako Dulla. Umekuwa ni msanii ambaye umekuwa very successful kwenye mziki wa, I mean kwenye mziki wa Singeli apart from hao wasanii wengine. What is the secret behind all this? Ni kitu gani ambacho kinakufanya like unakuwa very successful on this?
Nafikiri ni uwezo. Uwezo wangu, kingine pia ubora wa kazi ndio kitu kinafaa kinachangia.
Yeah. Maybe kuna shabiki yako ambaye anakuangalia this time na anatamani kujua, to be honestly, hakuna kitu ambacho kinakuwa hakina challenges. Katika kazi yako ni challenge gani ambayo mara nyingi unaipitia, like unafika stage unasema like unatamani ku give up kufanya mziki?
Hizo nilipitia disappointment, nilipitia huko nyuma wakati sijakuwa bado Dulla Makabila. Kwa hatua niliyofikia sasa hivi mimi ndo nawapa watu stress. So wao wanipe mimi stress. Unaona?
Wewe unaona hapa watu?
Mimi ndo nawapa watu stress, lakini wao hawezi kunipa mimi stress kwa sababu nimetoka mbali, nimepambana mpaka leo kuwa kwenye hii nafasi. Kwa hiyo niseme tu kweli, napata challenge ila sijafikia challenge ya kufanya mpaka eti nika give up. Muziki ambao umenipa hela, muziki ambao umenifanya mpaka naheshimika, muziki ambao umenifanya mpaka Mheshimiwa Rais ananitambua. Leo hii nipate challenge mpaka niseme da, niache. Sijafikia hiyo level bado.
Speaking about hizo I mean hizo connection ambazo unapata kwenda kufanya music especially mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, that is a very big, good thing. Unapata wapi hizo connection? Ni wenyewe wanakutafuta ama ni wewe unaenda kusecure deals like you guys natamani kuja kwenu kufanya kazi na nyinyi?
Nilifanya show nikafanya vizuri, kwa hiyo kupitia ile show ndo mpaka leo nipo, mpaka leo natumika kwenye hizo show, na namshukuru Mungu kwa sababu ni nafasi kubwa sana ambayo ninayo. Na wapo watu wengi ambao wengine hawapendi na najua kama hawapendi na wanatumia mbinu nyingi sana kuhakikisha da, kwa nini yeye? Lakini mimi all in all niseme tu kwamba mimi nawapenda. Mimi nawapenda mpaka watu ambao wananichukia kwa sababu wao ndo wanafanya akili yangu ifanye kazi ya ziada. Chuki zao zinanifanya niendelee kupambana, nifanye nione kwamba kumbe nikizingua kuna watu wanaitaka hii nafasi. Kwa hiyo wajue tu kwamba kila ninachokifanya ambacho ni kizuri wao ndo wamesababisha.
Dulla, aliyekuwa mke wako ameonekana karibu akiwa raia na msemaji wa Young Africa, amesema kiongozi wa Young Africa, mshabiki wa Young Africans Haji Manara hivi sasa. Amekuwa akipost picha mbalimbali za klabu ya akiwa amevaa jezi ya Young Africans. Kwako wewe umeona kuwa karibu kwa familia ya Young Africans, umefurahishwa na hicho kitu kuona mke wako kuwa kwenye aliyekuwa mke wako kuwa katika mazingira?
Siwezi kuzungumzia hivyo vitu, tungezungumzia tu vitu ambavyo vinanihusu. Yeah, tuzungumzie vitu ambavyo vinanihusu. Kama kitu hakinihusu si vyema ukizungumzia, kwa sababu hata yeye mwenyewe sidhani kama atapenda hicho kitu. Yeah.
Okay, kuwa karibu na serikali na kufanya shows nyingi za serikali, hiyo inakupa chachu ya wewe kutamani siku moja kuwa kiongozi, it's either mbunge, waziri, whatever?
Yeah, natamani. Natamani mkuu wa wilaya, napenda. Yeah.
Kwa mkuu wa wilaya. Kwa nini cheo cha mkuu wa wilaya?
Sana. Basi tu na sababu zangu mwenyewe, lakini
Serikalini kuna vyeo vingi sana Dulla.
ile neno tu DC limekaa kimamlaka sana.
Sio waziri.
Sijui, lakini ila DC kama imekaa kibrand, yani naipenda sana.
Una fit kwenye hiyo nafasi.
Ana fit nikipewa ka wilaya kangu kamoja nikakaburuza vizuri.
Unapenda hiyo Dar es Salaam au nje ya Dar? Mkoani.
Hapa hapa da tu.
Unapenda hiyo Kinondoni au Tabata, Tabata kule.
Nakwambiaje, hapa hapa da tu.
Tuseme ndio unakuwa sasa mkuu wa wilaya DC, right? Ni kitu gani ambacho unaona ma DC wengine wakifanya, lakini wewe like you're very good utaenda kufanya hicho kitu ambacho unakiona watu wengi ama viongozi wengi kwenye siasa wakifanya, lakini wewe ukienda lazima utakigusa namba moja?
Of course ma-DC wanafanya vitu vingi, nisiwe muongo, wanafanya vitu vingi. Lakini mimi kwa upande wangu, sawa, mimi burudani nitaipa sana kipaumbele. Ya support kwa wasanii itakuwa ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa mno, kwa sababu kwenye sanaa unajua wapo watu wengi wana vipaji lakini hawajafaidika bado na vipaji vyao. Hamna watu wanawaona, hamna, unajua watu wengi unaona wana support lakini wana support vitu ambavyo tayari vimeshaanza kung'aa, vimeshaanza kuchipukia, yani nakuja na kwa mimi nitakuwa ni miongoni mwa watu ambao watakuwa wanatetea vile vipaji visipotee. Yeah.
Dulla, umekuwa kwenye page yako ya Instagram mara kadhaa unapost ukiwa unahesabu hela, unahesabu fedha mara kwa mara. Watu wengine wamekuwa wakitafsiri kama vile una brag, labda kama vile unawanyoosha vijana wengine. Haui tena inspiration kwa vijana. Wewe binafsi ile huwa inamaanisha nini kuonyesha una fedha muda mwingine, unahesabu noti minoti kwenye magari?
Hilo swali nilikuwa nalisubiri, sijaulizwa hilo swali. Yaani nikasema akitokea mtangazaji akauliza hilo swali, nitamfafanulia. Ni hivi. Katikati hapa nilipitia changamoto kubwa sana. Sawa? Nilipitia changamoto. Nilikuwa na gari, kanyang'anywa, nikatolewa vyombo nje, watu waliona, yani Dulla akatolewa vyombo nje.
Kunyang'anywa na
Listen, watu waliona Dulla analala guest, nalipa 10,000, 15, watu waliona.
waliona
Watu waliona mimi sina hela ya kula, yani watu waliona. Why wasione leo nahesabu milioni 20, 30? Kwa nini wasione? Yaani kwa nini waone tu mimi kipindi nateseka afu nikipata hela wasione? Acha waone.
walikuwa wanaongea pia tofauti vitu tofauti.
Semaje, hata kama waongei, kitendo cha wao kuona nazalilika, inabidi nilisema kabisa mimi ndo nateseka hela. Nikaja kukaa kwenye mstari, yani nikajipata, wataona tu kama walivyoona vile. Kwa sidhani kama ni kosa. Ya, mimi sidhani.
Umenikumbusha kitu ambacho nafikiri ni muhimu sana. Wasanii wengi ambao tayari wakiwa na majina, ikifika stage wamedrop, wengi wana end up kujiua ama kupoteza maisha yao kwa ajili wanaogopa kwamba wataonekana vipi kwenye society like wamepoa. And unafikiri kufanya hivyo itanyanyua pia wasanii wenzako kwamba wakidrop waweze kujiamini na waweze kuendelea kupiga hatua kwa sababu watakuja kufanikiwa kama wewe ulivyofanikiwa?
Ya, inawezekana. Unaona Aslay, mfano wa Aslay, mfano mzuri wa Aslay. Aslay alitoka, akapotea, akarudi tena. Sawa. Akarudi kama kundi, si ndio? Akaondoka, akarudi tena mwenyewe. Yaani yule jamaa ana bahati sana jamani. Ah, Aslay una bahati sana.
Ana bahati sana.
Mara.